Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na mkali wenu bwana. Na ukumbuke bwana, mkali ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wameingia kwenye swala zima la ndondi. Tuko naye hapa, tutapiga naye story, tutazungumza naye vitu vingi. Mimi nampendaga mkali bwana, ni mtu wa fact. Anaongea ukweli, hafichi hata kimoja. Na ukumbuke tu mkali bwana alikuwaga rafiki wa karibu sana wa Harmonize. Tuko naye hapa, tutazungumza naye ili tujue, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamefurahia baada ya kuona penzi la Kajala na Harmonize kurudi. Mkali, mambo vipi?
Kama kaa fresh kabisa.
Uko poa? Harakati zinasema.
Umesikia kwanza, umesikia mtazamaji kasema amefurahi kupata nafasi ya kuongea na mimi. Sasa kupata nafasi tu ya kunioja. Je, msichana kupata nafasi ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mimi utafurahi vipi?
Nimepata nafasi. Sina kuoje? Sina kuoji leo. Rafiki yangu wa karibu kabisa.
Sasa.
Mkali bwana, subiri kwanza. Tuzungumzie masuala ya ndondi kidogo alafu turudi huko. Zinalipa sasa hivi kwa namna fulani.
Ngumi zinalipa, ngumi zinakuwa.
Okay.
Yeah, hivyo.
Kuna namna ume glow up kwenye swala zima la kupigana tofauti na ule mkali ambaye alikuwa ameanza. Nini hasa umekifikiria kwa sasa hivi? Pengine kuna pambano kubwa zaidi linakuja tofauti na haya mapambano ambayo tumezoea tukiyaona.
Yes, of course nimepata nafasi ya kwenda kupigana na bonde mmoja anaitwa Gervonta nchini Marekani, Gervonta, lakini pia kuna inawezekana kupigana na Mayweather soon mwaka 2027. Umeona, so napambana pambana hapo, kuna kama bilioni 15 16 zinanyemelea. Kwa hiyo inshallah kisha tunaweza kusikia Mkali amekuwa tajiri bilionea. Kwa hiyo nikanakula bata batani.
Bata batani.
Yeah.
Kuna watu wanatamani kuona pambano lako la Mwakinyo.
Sasa Mwakinyo mimi na mwezi hapa jamani. Mwakinyo sasa niua mimi yule Mwakinyo.
Atakuoa wapi?
Mwakinyo.
Bondia ni bondia tu, si umeshaingia kwenye ulingo? Lazima ufuate kile kinachohitajika.
Ah, bado Mwakinyo blaza, Mwakinyo anapiga ngumi, Mwakinyo kupiga ngumi yake hapo unaisikia. Kuna siku anipiga hivi tu nikasikia hivi mpaka tumbo la uzazi likacheza. Ah, Mwakinyo hatari. Mwakinyo akupiga ngumi. Akupiga ngumi Mwakinyo. Ah, hatari inafika.
Kwa maana bado kabisa hujapigia hayo mahesabu kwa sasa hivi.
Bado sijapiga. Shika mpige kwa namba hii ndo namba yangu. Hajaingia.
Kwa maana sasa hivi hujapigia mahesabu kabisa kufanya pambano na wewe na Mwakinyo.
Ah, bado. Mwakinyo hatari. Ah, Mwakinyo. Mwakinyo mwalimu wangu na mheshimu. Mwakinyo mwalimu wangu na mheshimu.
Okay.
Kwa mimi plan yangu sio kupigana na bongo bongo. Plan yangu ni kupigana na watu wa mbele. Wakina Mayweather, Mike Tyson, Ian Chuma, wakina Abdullah Mason huko.
Sawa sawa. Kwa maana kwa Tanzania hapa hakuna hata bondia mmoja ambaye umepigia mahesabu huyu bwana kwa level zangu nilivyofika.
Nitabonda. Kibongo bongo kikole nisizunguke. Yaani kibongo bongo bondia nitabonda bondia bongo bongo bado. Awali vizuri mimi nitabonda bondia kibongo. Mimi napiga ngumi. Mimi kama cha Ip Man. Ngumi zangu hizo. Hizo ni hiyo ni milioni ngumi zangu.
Usiniambie.
Yeah, mimi nabonda kweli kweli.
Sawa, nikutoe huku kwenye masuala mazima ya mapambano nikulete huku kwenye penzi jipya bwana. Penzi limerudi ndugu yangu. Tumeona.
Lile sio jipya.
Zamani ile.
Ila la Harmonize na Kajala. Rajabu na Frida.
Na Frida.
Ah, lile sio jipya.
La kitambo.
La kitambo. Nikwambie katika ukweli, katika watu ambao duniani washai kupendana wakapendana. Achana wewe na bwana wako. Achana kameramani na demu wake. Achana mimi na wapenzi wangu wengi wengi.
Wote ambao wametoka.
Tuachane nao. Kajala na Harmonize. Bora wale jamaa wanapendana. Mimi kuna siku nimekaa mlangoni kwa Harmonize nasikia anaongea na Kajala. Kajala kakaa kifuani kwa Harmonize anasema, yaani bora wewe ndo ngupo P Funk. Bora wewe ngupo Baba Paula. Kajala anazungumza maneno hayo. Yaani Harmonize katika wanawake ambao washawahi kuwapenda kweli kutoka moyoni. Harmonize anampenda Kajala mwanangu. Kajala katika wanaume ambao washawapenda kutoka moyoni kuntima.
Usiniambie.
Kajala anampenda Harmonize.
Usiniambie.
Wa Makonde wote tunampenda Kajala kuliko mwanamke yoyote.
Wa Makonde sasa nyinyi.
Wa Makonde wote sisi ni timu Kajala.
We.
Siku tutaka pale wa Makonde chali tutaandamana tuna kwa Kajala. Kajala tupikie, Kajala tupikie, Paula katikati kachumbari, Paula katikati kachumbari, Mario tunawishe maji, Mario tunawishe maji, Amala Amala atupe maji ya kunawa.
Mmeandamana hapa. We. Subiri kwanza. Au kwa sababu aliwahi kumlipia ada Paula ndio maana penzi lao limekuwa sio gumu sana kuishi.
Hapana, mapenzi tu ni mapenzi, mapenzi. Wanapendana. Kwa hiyo sometimes vitu vingine vinamata, lakini kitu ambacho kinamata kutoka moyoni ni mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati kutoka moyoni, iko ndio kitu cha msingi sana. Yes.
Sawa sawa. Natamani pia tufahamu kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza sana, inakuwaje wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, alafu kuachana kwao Harmonize ndiye mtu ambaye anafanya drama sasa. Akishaachana na Kajala utakuta leo ana Sanchoka, kesho ana Poshi Queen, kesho kutwa ana huyu.
Kuwaje kuwaje hii? Kuna namna kama anatafutaga mbadala wa Kajala lakini anamkosa.
Party yako. Of course, mwanamume yote ilivyo mwanamume ukiachana na mwanamke kwa namna ambayo unamtafuta mbadala lakini hauwezi kupata. Yaani huo ndio ukweli ambao upo. Lakini pia Harmonize ana public sababu Harmonize ni mwanaume. Mwanaume kubadilisha biashara yake sio kesi sana. Ila Kajala naye akiamua kufanya kama anachokifanya Harmonize atadhalilika. Tunaona vipi malaya? Kwa sababu mwanamume akikutana na wanawake wanne anaonekana kawaida, lakini mwanamke ukiwa na mwanaume zaidi ya mmoja unaonekana malaya. Ushaanza ndio tofauti kati ya wanawake na wanaume. Ndio maana sisi wanaume kwa Kiislamu tunaweza tukatana na wanawake wanne, lakini mwanamke wa Kiislamu akiwa na wanaume wawili tunaonekana huyu kakubuu, kahaba.
Mbona ni fulani?
Kwa ndio tofauti. Sasa Harmonize ni mwanaume lakini Kajala ni mwanamke. Huenda anafanya lakini kimya kimya chini hawezi kupublish kwa sababu Kajala ni mkubwa kuliko Harmonize. Umeona, lakini Harmonize bado mdogo. Lakini kwa sasa hivi ukisikia Kajala na Harmonize wameachana, mimi nafanya interview hapa 2026 tarehe 1 leo.
2026,
Tarehe 1 leo. Ukisikia Kajala na Harmonize wameachana, navua nguo afu nainama hivi natembea hadi Kariakoo, kutoka Mbagala hadi Kariakoo.
Uko serious kwenye hilo?
Mimi Harmonize hawezi tena kumwacha Kajala, Kajala hawezi tena kuacha Harmonize. Nashika unyayo wako.
Unyayo wangu unaenda na unyayo wangu anaenda na wapi?
Na pia yani Harmonize na Kajala hawezi kuachana kamwe.
Subiri kwanza. Kwa sababu wamevalishana pete ama kuna process za ndoa unaziona?
Sio pete. Ukiona watu wameachana mara moja, wamerudiana. Mara pili, ikifika mara tatu wao kuachana tena sawa.
Okay.
Mtaachana nyinyi tu washambenga yes.
Kumbe. Sasa kwa maana hiyo sasa hivi hapa tunaweza tukacheza harusi.
Suni.
Una uhakika?
Rajabu umekubali kumuoa Kajala.
Ndio.
Limeisha.
Sawa sawa, mimi nataka tuizungumzie hii kidogo tu, tuigusie gusie. Jana bwana, katika kupita pita kwenye mitandao tukakutana na ile interview ya A-list. Kitu ambacho watu wengi sana kimewashangaza ni swala zima la Irene Uwoya, mama mtumishi, mama mchungaji, kukataa kuwa aliwahi kuolewa na Dogo Janja.
Kweli.
Amekataa sana. Inakuwaje?
Irene Uwoya kweli hajawahi kuolewa Dogo Janja.
Aliolewa na ndoa ilikuwa ya Kiislamu na wakasaini kabisa pale.
Amna. Akwa Irene Uwoya ile ilikuwa AI. Serious. AI.
Kivipi?
Akuwa Irene Uwoya, mimi ndio nakwambia Irene Uwoya mimi namjua. Irene Uwoya ashakuolewa na marehemu Ndikumana, kwa mchezaji mpira wa Rwanda, kitu kama hicho.
Ndikumana peke yake.
Sijui Rwanda, sijui Burundi, Burundi.
Burundi peke yake.
Akapata nafasi ya kumzaa mtoto mzuri Christian Samboy. Tangu pale sijawahi kuona, ila kuna AI ilitembeaga, picha za AI. Dogo Janja na Irene Uwoya, AI ilitengenezwa, ilikuwa editing. Na kuna rafiki yangu ndio kwa editor, mimi namjua, mtaalamu sana wa AI, lakini Irene Uwoya hajawahi kuolewa kipindi hicho.
Kipindi hicho. Mbona kipindi hicho yeye ilikuwa bado?
Wewe sikupo dogo.
Mimi ndio nilikuwa dogo, sikatai.
AI kuwepo sasa mimi nakumbuka Irene Uwoya hajawahi kuolewa na Dogo Janja, hajawahi kuolewa na Ndikumana. Labda atakuja kuolewa baadaye, labda na mimi. Lakini hajawahi kuolewa sisi, hajawahi.
Labda atakuja kuolewa baadaye na wewe.
Labda na mimi.
Na nani mwingine labda kwa makadirio? Mwingine labda nani? Tumalizie hapo.
Na Irene Uwoya?
Atakayeolewa na atakayeoa.
Labda na Harmorapa.
Sawa bana, nena kitu na mashabiki zako, waambie jambo.
Happy New Year, I love you so much. God bless you. Mungu akubariki. Unapofika mwaka 2026, anza na Mungu.